Hello guys, happy new year. Karibuni tena kwenye chaneli yangu, it's your girl Divah. Leo nitawaonyesha jinsi ya kuandaa mango pickle nyumbani. Ni rahisi sana guys na ni nzuri. Kama mnavyoona hapo, niko na maembe mabichi, nimeyakatakata vipande vidogo vidogo. Maembe, hakikisha ni maembe yako ni mabichi kabisa, ambayo unaweza ukakata na kokwa lake kama mnavyoona hapo guys. Kwa hiyo tunaanza kuchanganya viungo. Hapo nimeweka chumvi vijiko viwili vikubwa vya chakula, then nimeweka pilipili manga kijiko kimoja kidogo cha chai, halafu nitaweka rai au mustard seed kijiko kimoja na nusu, rai kijiko kimoja na nusu, halafu nitaongeza bizari manjano kijiko kimoja na nusu, halafu nitaongeza pilipili vijiko vitatu vya chakula. Lakini guys, pilipili unaweza ukaweka kiasi chako mwenyewe. Kama upendi pilipili nyingi, unaweza ukaweka kijiko kimoja ama chini ya hapo. Pilipili jipimie mwenyewe ni kiasi gani utamudu. Hapo mimi nimeweka vijiko vitatu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaendelea kuchanganya. Nitachanganya hivyo maembe yangu mpaka nihakikishe maembe yote yamechanganyika na viungo kwa uzuri zaidi. Guys, hapo nimetumia maembe kama matano madogo madogo, na maembe yako hakikisha ni mabichi kabisa, lakini yaliyoanza kukomaa kidogo. Kwa nitachanganya hivyo, halafu nitaongeza mafuta ya kula nusu kikombe. Mafuta nimeyachemsha guys, nimeacha yakapoa, kapima nusu kikombe then nikaweka. Kwa nitaendelea kuchanganya mango pickle yangu mpaka nihakikishe viungo vyote vimechanganyikana na maembe kwa uzuri zaidi. Pia guys, unaweza ukakata shape yoyote ile unayoitaka wewe ya maembe. So lazima ukate vibox kama mimi, unaweza ukakata kwa urefu au ukachagua shape yoyote wewe mwenyewe utakayokuwa umeipenda. Kwa baada ya kuyachanganya hivyo maembe yetu, kama mnavyoona guys, maembe yamechanganyika vizuri, viungo vimechanganyika vizuri na maembe kama mnavyoona guys. Yes, kwa hiyo baada ya hapo nitafunika na nitaiacha kwa masaa 12, 12 mpaka 24. Kwa hapo nitafunika, halafu nitaiacha kwa masaa 12. Nitaiacha kwa masaa 12, then tutakuja kuona jinsi mango pickle yetu inavyokuwa tayari ndani ya masaa 12. So guys, mango pickle yetu tayari kama mnavyoiona hapo. Nitamalizia kuchanganya na viungo vya mwisho mwisho. Kama mnavyoona guys, imetoa mchuzi. Nitaikoroga, nitaichanganya, halafu nitaongeza vinegar. Vinegar guys inasaidia mango pickle yetu ikae kwa muda mrefu.
Kwa hiyo nitaongeza vinegar kijiko kimoja na nusu. Kijiko kimoja na nusu, halafu tutachanganya tena na mango pickle yetu inakuwa tayari kwa kuliwa. Guys, mango pickle ni nzuri sana, unaweza ukalia kwenye chakula, inaleta appetite, unaweza ukajikuta unakula. Kwa guys, hapo mpaka kufikia hapo mango pickle yetu iko tayari. Kwa hiyo utachukua chombo chako utaiweka. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii please like. So nimechukua chombo changu hicho, kikontena changu ni kikavu, kwa hiyo nitaweka humu mango pickle yangu. Kama kufikia hapa umependa video hii guys, please like, share, comment. Pia usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni hapa. Kama umesha subscribe pia asante sana, inasaidia ukuaji wa channel yangu. Kwa kama mnavyoona guys, mango pickle yetu iko tayari na imetoa mchuzi mwingi mzito. Guys, mango pickle ni nzuri sana. Kabla msimu wa maembe hujaisha, naomba ujaribu, alafu utaniambia kwenye comment section umeionaje. Kama utakuwa na maswali ya kuniuliza guys, nitakuwa najibu comments zenu. Kwa hiyo mango pickle yetu iko tayari, na mpaka kufikia hapa guys, ndio mwisho wa video yetu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Please, please guys, subscribe, like, share, comment. Inasaidia sana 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 kwa channel yangu. Asanteni sana guys, bye.